Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. C'est votre pasteur Jacques Mugisa de l'église Emma Prina, Church for All Nations. Nous sommes ici dans la ville de Bunia, province de l'Ituri, en RDC. J'ai béni ton temps que tu nous as donné de nous suivre partout que vous êtes. Que la grâce du Seigneur et la paix de Dieu soient sur ta vie au nom de Jésus. Ce matin, nous allons prier le Seigneur et nous allons passer un moment dans sa présence, dans la prière, dans la parole. Je sais que le Dieu qui m'a amené à ce lieu pour toi te bénira. Car la parole de Dieu dit, kila kitu kina wakati. S'il vous plaît, alors dans la prière, tuombe kidogo. Adonai, le Dieu de nos âmes, de notre esprit, de notre corps et de notre vie. Je bénis ton nom, Seigneur, ce matin. Tu m'as donné la grâce et tu as donné aussi la grâce aux téléspectateurs qui sont en train de me suivre par-ci, par-là, partout au monde. Je bénis ce temps, je glorifie ton nom. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, sanctifie ce moment et cette période que nous sommes dedans. Et si bénis ce matin pour nous. Merci kwa sababu utafanya kwetu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Okay, ndugu mpendwa, nakusalimu tena kwa jina la Yesu. Nawapenda sana na natamani asubuhi ya leo tuweze kusoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Isaya sura yake 60 mstari wa kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, sura yake 60 mlango wa kwanza. Amka uangae, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umepambazuka juu yako. Wapendwa, Yesu anatupenda na Yesu anatuandalia mema. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Yeremia kwamba ninajua mawazo ninao juu yenu, wala sio mawazo mabaya, ila nina mawazo mazuri juu yenu ya kuwapa ninyi matumaini siku zenu za mwisho. Inaonyesha kwamba Yesu anatupenda. Na tofauti na yale ambao Mungu ametuahidi kama ahadi, ni kazi ya adui shetani. Ukisoma kitabu cha Ayubu utaelewa ya kwamba shetani ndiye adui yetu. Biblia inasema shetani akatokea huku mbinguni akipita. Mungu akamtazama akamwambia, shetani unatoka wapi? Akamwambia, Bwana, ninazunguka. Na Mungu akamwambia, umeona Ayubu? Shetani akasema ndiyo. Na baada hii maongezi ambao shetani alifanya na Mungu, ikaweka shetani amwombe Mungu ruhusa aende haribu Ayubu. Sijui hali uko ndani, sijui nini ambao ni shida yako, lakini natamani nikuambie kitu kimoja katika muda huu. Unaweza kuwa umepitia maisha au vita, au wewe ni mgonjwa, ama umepoteza familia yako nzima, umebaki peke yako, na unatamani hata wewe binafsi ujiue. Hauna haja ya kuishi tena, hauna matumaini tena, unapoteza furaha, unapoteza salama. Ndugu mpendwa, Yesu yuko. Zaidi ya yote, elewa ya kwamba Mungu amefanya maisha ya mwanadamu na siku yake. Kwa namna zingine kusema ya kwamba kila mwanadamu amewekewa siku, ameamuriwa siku. Lakini shetani anajiingiza katika siku ambao Mungu ameamuru kwa mwanadamu, na yeye anachukua ile siku afanye iwe siku ya hatari au ya tabu kwa mwanadamu. Na hii inatia wengi za watu leo maisha yao inaumia. Lakini mi nataka niseme na wewe hivi, giza ambao ilikufunika miaka ya kutosha, giza ambao shetani alitumia kwa kukuharibu na kukuangamiza, ile giza asubuhi ya leo inaenda badilika na nuru. Kwa maana Bible nasema ya kwamba amka uangae. Usifikiri ya kwamba Mungu atatoka mbinguni aje akuamshe. Hapana. Kuamka ni neno kubwa. Kuamka sio mtu anayelala tu amke, hapana. Inabidi wewe uamke. Mungu hataamka pa nafasi yako, ila wewe utaamka upate kuangaza. Ya kwanza, amka kwa akili. Cha pili, amka kwa mawazo. Cha tatu, amka kwa uamuzi. Hakika ukiamka naye Mungu ataamka. Leo wengi za watu wanatamani Mungu afanye kitu au Mungu awafanyie kitu, lakini wao wenyewe hawana kitu ya kujifanyia. Hii ni shida kwa wanadamu. Tamani Mungu akufanyie kitu na wewe mwenyewe uwe mtu wa kufanya kitu. Amka uangae. Mungu ameisha tengeneza nuru. Sio nuru tena muomba Mungu, ameisha tengeneza nuru. Sasa Mungu anatamani mtu asimame amke, ili nuru aliyetengeneza kwake iangae. Ukisoma ndani ya kitabu cha Mathayo sura 5, 16, 17, 14, utaelewa jinsi gani Yesu aliposema kwamba sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Sio tena Mungu ndiye nuru ya ulimwengu, hapana. Mungu amefanya wewe uwe nuru ya ulimwengu. Yale ambao anatufanya tuwe giza ni kwa sababu maisha ya giza imekuwa maisha yetu. Tumebeba mzigo ya giza ndani yetu. Wewe ni mtu mzuri, lakini ndani yako kuna kazi ya giza. Elewa kwamba haya kitu vidogo vidogo ambao umejenga ndani yako vilio kinyume na mapenzi ya Mungu ndio inakupeleka kwa giza. Kuna watu wanaenda taratibu kwa giza, taratibu kwa giza, wameiacha njia ya Mungu. Mungu anataka wewe na mimi tuelewe kwamba tumeitwa kwa kuwa nuru na tubaki kuwa nuru, tuendelee kuwa nuru. Giza inatuletea mambo kadhaa. Giza inatupa mzigo mzito. Giza inaweka maisha yetu katika kilio, uchungu na hatari. Giza inaleta magonjwa, giza inaleta kufa, giza inaleta mambo kadhaa, giza inaleta vita, giza. Kwa maana ndani ya giza hakuna mtu ataweza kufanya kazi, hakuna mtu ataweza kuona, wala hakuna mtu ataweza kuchunguza mambo. Giza ni hatari, na zote tunajua giza ni shetani. Hapa nataka niseme hivi, kila shida unaopitia, kila mambo mchungu au inayokuumiza, sio Mungu anakuumiza, bali ni giza anasimama nyuma yake. Mungu anatamani wewe upate kusimama, uamke, Uamuzi wako kusimama kwa namna zingine ni kusema, kuamka kwa namna zingine ni kusema, acha matendo mabaya, acha uovu unaotenda ili Kristo asimame akaangaze maisha yako. Na hii ndiyo sababu ambao Mungu anatamani kwetu. Mungu ameisha tufanya kuwa nuru, lakini nuru yetu imefinikwa, nuru yetu imefichwa, ama labda imezikwa. Ndugu mpendwa, natamani uelewe neno hii. Nuru yako ikinyamazishwa au ikizikwa au ikifichwa, hauna vitu vitakao kulinda, hauna vitu vitakao kusimama kwa ajili ya kusaidia. Kila mahara utabaki mtu wa uchungu na wa kilio. Lakini nuru yako ikibaki katika kuangaza, maandiko yanasema watakapoona unaangaza, na nuru naye itaita watu wengine kwako, na hapa utakuwa mshuhuda kwa watu wengine. Leo tunaangamia, tunapoteza, tunaangamizwa, tunaangamia kwa sababu tumezima nuru. Wapendwa, nataka sema hivi, iwe watumishi wa Bunia, watumishi wa Kongo, waamini wa Kongo, waamini wa Bunia, au na wewe unanisikia nje ya Bunia, aiombe wewe uamini Mungu kwa unafiki. Tuache hii hali ya kujifanya kama tunamwamini Mungu lakini hatumwamini Mungu. Maana kukaa kanisani sio kumwamini Mungu, maana kuomba sio kumwamini Mungu, maana kuingia kanisani umejivaa umejifunika usije ukaonekana hata sehemu ya mwili wako sio kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni habari za roho kubadilika. Eske roho yako inabadilika? Je, mioyo yako mbele ya Mungu? Mungu anatamani wewe ubadilike. Mungu anahitaji ya kuona umebadilika. Rejea ndani ya nuru, kwa maana nyakati tunao ni nyakati za hatari. Biblia inasema komboeni wa muda, kwa maana siku tunazo ni siku za hatari. Giza anatamani asimame mwenyewe sasa, atawale dunia mzima, asimame ajitangaze kama Mungu. Wapendwa wasikilizaji wangu, hii muda na pumzi ambao Mungu amekupatia, rejea, rudia ndani ya Yesu. Mpe Yesu maisha yako na wewe utapona na nyumba yako itapona. Patie na Yesu nafasi ya pili. Rejea tena kwa Yesu. Pe na Yesu nafasi tena katika maisha yako. Labda unaishi siku nyingi ndani ya uongo, ndani ya tamaa, ndani ya chuki, ndani ya ugomvi, hasira, manunguniko. Unachanga watu, unaweka fitina kati ya watu, unagonganisha wandugu na wandugu. Leo Yesu anataka wewe urudi kwake ili apate kurejesha nuru ambao ilizimika katika maisha yako. Kwa Biblia inasema, tazama, tangu nuru ilipofika kwako bado unalala usingizi. Watu wengi leo wanakuwa kama watu wanaolala usingizi. Elewa mfano ya Yesu kwa ajili ya wabikira 10, watano wapumbavu kwa ajili ya usingizi, lakini watano wenye hekima na busara walijiokoa. Katika maisha kuna vitu vingine Mungu atafanya na kuna vitu vingine wewe utafanya. Shetani akishaweka we nje ya kutaka ya Mungu, ukisha kuwa avute ya shetani ikiingia ndani yako, wewe utafanya vitu vya kukuua na wewe utafanya vitu vya kukuharibu. Ndugu mpendwa, Mungu anataka uishi maisha inayopendeza kwa yeye, sio kwa mwanadamu. Rejea kwa Kristo, yeye ni karibu kukuja. Yesu yu njiani, anatarajia kuja. Sababu kubwa ya kujiuliza, vipi wewe nuru yako imezimikwa au zinang'aa? Kama nuru yako inazimika, rudia kwa Yesu. Bado anakupenda na bado anasamehe na bado anaokoa. Ukirejea kwa Yesu atakuponya.
Leo Ituri inaogopa kwa sababu ya ugonjwa ya Ebola. Lakini leo nitasema neno Mungu anataka niseme kwa Ituri. Nitaleta neno hii kwa ajili yao. Lakini zaidi ya kuogopa hii ugonjwa, Ituri tungeogopa dhambi, tungerudilia Mungu, tungelifanya kazi ya Mungu kwa kweli. Watumishi wa Mungu tungeliacha mambo mabaya, tungeliacha vita, ugomvi, matusi, madharau ya kanisa wengine tungeliacha. Kwa sababu mbinguni hakuna kanisa ambayo itakuwa na parcel yake au nyumba yake binafsi. Sisi zote tutaenda kwa Mungu na sisi zote tutakaa pamoja. Tuache mavita ya kugombania waamini, tuache mambo haya, tuhubiri Yesu, turejee kuhubiri Yesu kwa watu wa Mungu. Watu wanahitaji kusikia Mungu, sio kusikia ugomvi yetu, sio kusikia tamaa yetu. Mungu anatupenda na Mungu anatuhitaji. Mungu anatuhitaji. Ituri, ogopa Mungu, usiogope tu Ebola, ogopa Mungu, kwa maana Mungu atafanya. Hii ndio ujumbe wa Mungu natamani nilete kwa Ituri. Mwezi ya 8 tunapokuja kuingia ndani, habari ya magonjwa hii tutasikia. Mungu anasema ya kwamba mwezi ya 8 ugonjwa ya Ebola ndani ya Ituri zitakuwa zimekoma, na Mungu anaenda kusimamisha ushindi kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo wewe uliogopa ugonjwa, elewa ugonjwa itaisha mwezi wa 8. Sasa ugonjwa inapoisha mwezi wa 8, utaogopa tena nani? Ingelikuwa heri wewe uogope Mungu kuliko kuogopa ugonjwa. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee mema. Tamani nikuombee maombi hii. Kama wewe ni mgonjwa, kama uko kwenye kitanda cha ugonjwa, ama una mtu ana ugonjwa, hata ndani ya radio yako, hata ndani ya simu yako, unaweza weka hii maombi kwake na Mungu anatenda kazi. Elewa naamini ya kwamba distance haiko barriere, yani umbali haiko vizuizo kwa maombi. Mungu ni roho na wanaomwamini anawatembelea katika roho. Uko kwenye kitanda ya magonjwa, uko kwenye hospital, uko nyumbani, popote unapopatikana saa hii na kunitazama, wewe uliye kwenye kitanda cha magonjwa, wewe unayeumia, hauna msaada, hauna chochote, maombi hii inafaa kwako. Distance haiko barriere, umbali haiko shida kwa Mungu kugusa wewe. Mungu ni roho. Amini ya kwamba Mungu anaenda kukuponya na Mungu anaenda kukufungua. Baba, katika jina la Yesu, naombea mama huyu, baba huyu na kaka huyu na dada huyu ananifuata, kwa jina la Yesu aliye hai, magonjwa iliyomweka chini, shida ambao iliyomkalisa chini, kwa jina la Yesu aliye hai, wewe magonjwa, achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa mwache, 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 mwache. Roho ya kufa mwache, mwache, mwache katika jina la Yesu Kristo. Simama sasa, tembea. Simama sasa, umepona kwa jina la Yesu. Umepona kwa jina la Yesu. Umepona kwa jina la Yesu. Na kutangazia uponyaji wako na uhuru wako na salama yako. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Amen. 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 God bless you. Mungu akubariki, kutendee miujiza. Amini ya kwamba umeponyeshwa. Usiye na kazi, Mungu atafungua kwako mlango. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.